Kwenda kutazama taarifa yetu ya habari. Mimi ni Ezekiel Mambopo. Tutazame habari hii. Mtandao wa kutokomeza ndoa za utotoni Tanzania umeeleza kusikitishwa na kitendo cha baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuunga mkono hoja ya kutowapa nafasi ya kuendelea na masomo baada ya kujifungua wanafunzi wa kike waliopata ujauzito wakiwa shuleni.
Mtandao huo umekielezea kitendo hicho cha kumnyima mtoto wa kike nafasi ya elimu kwa kigezo cha mimba ni kuendeleza umasikini, udhalilishwaji wa kijinsia na kukwamisha jitihada mbalimbali za kimaendeleo kwa kundi hilo. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, baadhi ya watendaji wa mtandao wa kutokomeza ndoa za utotoni Tanzania wamependekeza serikali kuweka mfumo madhubuti utakaowezesha wanafunzi wa kike kupata elimu baada ya kujifungua, kupambana na changamoto zinazosababisha mimba za utotoni na jamii kushiriki kikamilifu katika kuwapatia malezi bora ya watoto.
Wakati huo huo, utafiti wa taifa kuhusu vichocheo na madhara ya ndoa za utotoni nchini Tanzania uliofanywa mwaka 2016 umebaini kwamba wasichana wengi wana uelewa mdogo sana wa elimu ya afya ya uzazi.
Elimu kama hakupata mtoto wa kike, maana yake tunatengeneza taifa ambalo nguzo yake inakuwa ni dhaifu.
Watoto wengi ambao pia wanapata ujauzito ni wale ambao hawana hatia, ni wale ambao ni innocent, wale watu ambao tayari wana uelewa mkubwa hawapati ujauzito. Lakini tuangalie kaya ambazo ni maskini, ambazo ndizo ambazo zinaathiriwa zaidi.
Tunataka jamii ambayo jinsia zote mbili zinapata haki. Na ukija kuangalia upande mwingine, haya, huyu mtoto wa kike amepata ujauzito, ule upande mwingine je, yule mtoto wa kiume yeye bado ataendelea? Maanake wakati mwingine unakuta ni kwamba anayempa ujauzito ni mwenzake ambao wanasoma wote, pengine wako shule moja. Kwa yule mwenzake yeye ataendelea na shule, atafika kule anakostahili kufika, lakini huyu yeye atabaki kuanza kufanyiwa vitendo vya ukatili.
Kwa mujibu wa taasisi ya utafiti wa kidemografia na afya Tanzania ya mwaka 2015-16 inaonyesha kuwepo kwa ongezeko la mimba za utotoni katika maeneo mengi nchini, zikionyesha kuwa zaidi ya asilimia 27 ya wasichana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 19 wamepata ujauzito. Utafiti huo umeitaja mikoa inayoongozwa kuwa ni Katavi, Tabora, Dodoma, Morogoro, Mara.